Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club, unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
Klabu ya Simba FC imetangaza kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Ivory Coast Aubin Kramo kwa mkataba wa miaka miwili akitokea klabu ya ASEC Mimosas. Aubin mwenye umri wa miaka 21 msimu uliopita aliwezesha ASEC Mimosas kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku yeye akifunga magoli 4. Hebu tusikie mashabiki wanasemaje baada ya kuwa Simba wametambulisha mchezaji mpya mwenye umri wa miaka 21 lakini pia aliyekuwa anakipiga huko Ivory Coast kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Kama unavyojua bana, imekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanakuwa bora zaidi wakiwa wanatokea kwenye hiyo klabu, kama vile tuliona Aziz Ki, moja kati ya washabiki, moja kati ya mchezaji ambaye alikuja kufanya vizuri zaidi. Lakini pia nikaona nipitie mashabiki wenyewe wanasemaje baada ya kuwa Simba wamemtambulisha huyu mchezaji. Huyu anakuambia huyu tulijua tu Simba tulikuwa tunamhitaji kwa muda mrefu, lakini pia huyu ni moto, kwani huku wananchi wanasemaje? Huyu anakuambia nimefurahi sana, sijai kufurahi kama nilivyofurahi leo, lakini huyu aliyokuja sasa hivi ni moto. Huyu anakuambia hakuna kitu hapo. Huyu ameweka emoji za fire. Huyu anakwambia wananchi wanalia kweli huko. Huyu anakwambia msimu huu hawana chao kwa sababu tunatoa wachezaji ambao wamecheza mpaka shirikisho huko kwenye klabu za wenzetu huko. Huyu anakwambia wamekata umeme. Huyu amekwambia wamekata umeme tena. Huyu anakwambia hawapo. Huyu anakwambia mbona kama wamepoa sana wananchi, ndio wanatambulisha wachezaji kama wale. Hizi ni comment baadhi ya watu ambao wameweza kucomment kwenye peji ya Simba baada ya kuwa wamedrop mchezaji mpya kutoka kule Ivory Coast, lakini pia mwenye umri wa miaka 21, lakini pia amewezesha timu yake kuweza kufika nusu fainali ya shirikisho huko kwenye taifa lake. Lakini bana, kama unavyojua Tanzania imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo sasa hivi zimefanya vizuri sana kwenye vilabu, lakini pia vinafanya vizuri sana kwenye mambo ya michezo. Inaonekana sasa hivi kunakuja kufanya revolution kubwa sana kwenye usajili ambao wanakuja kufanya. Simba na Yanga wanakuja kufanya revolution kubwa sana kwenye usajili, lakini pia ukiachana na revolution kubwa ambayo wanafanya usajili, inaonekana kuwa mashabiki wanafurahi kitu ambacho viongozi wao wa vilabu wanafanya. Lakini pia kama unavyojua Simba hivi karibuni wanaenda kutambulisha jezi zao ambao wataenda kuzitumia kwenye msimu ujao. Mpaka sasa hivi hawajatambulisha, lakini wameenda kudondosha vyuma baada ya vyuma, na huyu ni mchezaji ambaye anakuja kufanya revolution kubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania hapa. Kama unavyojua bana, ASEC Mimosas ni moja kati ya klabu ambayo imekuwa ni bora sana barani Afrika kwa kutoa wachezaji bora, lakini pia Tanzania kama unavyojua Simba amekuwa ni mwenye bahati sana kutoa wachezaji kutoka pale Ivory Coast, na amekuwa anafanya vizuri sana akija hapa Tanzania. Hasa tusubiri tuone kitu ambacho atakuja kukionyesha kwenye siku ya wana Simba pale Simba Day. Kama unavyojua bana, Simba Day ni moja kati ya tamasha ambalo linafanyika kuonyesha wachezaji ambao waweza kusajili, kuwatambulisha, lakini Simba tayari wameshakamilisha usajili wa huyu mchezaji ambaye hivi karibuni utaona kitu au utaona balaa lake akiwa analiamsha pale kwenye uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Mwanabina update, nikwambie kitu kimoja, fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo kila siku niko hapa kuweza kusogezea wewe ambao unanifuatilia kupitia BinaTv. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex Comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.